Unaona shetani ana take advantage ya chochote kile kinatokea. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Naitwa Apostle Joyce, nahubiri kwa kanisa hili la Hope Restoration Church International. Na ninashukuru Bwana ada our Dr. Bishop Michuki, na ninashukuru kwa sababu ya kupewa nafasi hii kusimama mbele ya Mungu kunena neno la Mungu ambaye ameweka ndani ya moyo wangu. Nilikuwa ninawaza na ninasoma maandiko kila wakati na kila saa, na message ni nyingi sana ambayo Mungu ametupea na tuko nazo kwa roho na kwa nyama. Biblia inasema, Yeremia akasema ya kwamba Yeremia akasema ni hiyo neno ambayo umeniweka ndani yangu, nikikosa kulisema ninasikia likinichoma mpaka kwa mifupa. Haleluya! Hili neno linatuchoma likiwa ndani yetu, maana unasikia kama utaenda ukihubiria miti, ukihubiria jiani, lakini tulikuwa na uoga, tulikuwa tumetiwa uoga na shetani. Maana mtakatifu akionekana akipaza sauti, ndio huyo ameitiwa maaskari, maaskari wanakuja wanakubeba. Lakini watu wa malimali wakija kusema malimali, malimali, hakuna mtu alikuwa anawauliza. So ni kama shetani alikuwa na mpangilio wa kutufinyilia, lakini Bwana ametutetea. Amen. Mtetezi wa Israeli ametutetea. Niko na neno la kukutia moyo ya dakika chache mno, na ninajua Mungu atatubariki. About our praise God in every situation, nilikuwa ninaona mtumishi mmoja ambaye ako katika Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 verse 1 and 4. Nitaruka kidogo kidogo lakini nitakuelezea. Hii kitabu iliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ezra, na Biblia inasema hivi kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa baadaye wana wa Moabu, wa Amoni na pamoja na wao baadhi ya wa Meuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni Tamari Odio Engedi. Kiswahili ni kizito. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4 ndio hapo nataka ushike kabisa. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka nchi yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Praise the Lord. Nataka uone huyu mtumishi Yehoshafati wakati aliinukiwa na vita ikapangwa na huko na maadui wakapanga watakuja kupigana na yeye na kikosi kikawa ni kikubwa na akatumaniwa. Biblia inatuambia ya kwamba Yehoshafati akaingiwa na uoga kama vile tuliingiwa na uoga, lakini Yehoshafati akaita wana wa Israeli akawaleta pamoja, akawaambia wafunge na kuomba wamwabudu Bwana. Haleluya! Neno Akuje aanze kulia na hasemi chochote, hata unaweza mchapa kwa sababu hakwambii nini anataka. Tukienda mbele za Mungu, kama vile sasa nchi yetu iko kila mahali tumevamiwa, mvua ndio hiyo, korona ndio hiyo, janga ndio hiyo, watu kilio ni serikali, kilio ni serikali, tusaidieni serikali, tujengeeni barabara, serikali tusaidieni na chakula. Hii sio wakati mzuri mno wa kulilia mwanadamu. Haleluya! Hii ni wakati wa kumwabudu Mungu, hata ikiwa uko kwa hali gani, hata ikiwa uko kwa kona gani. Hii ndio wakati mzuri wetu, maana tumevamiwa. Ukweli wa mambo, tumevamiwa. Watu wamesimamishwa kazi, watu hawana vibarua, watu hawana biashara, biashara zimefungwa, na ndio unaona watu wanapigana, wanatokelezea, hawaoni ya kwamba maisha yao iko kwa hatari. Lakini Mungu siku ya leo anasema ya kwamba sio wakati wetu wa kulia, sio wakati wetu wa kuonyesha watu machozi, sio wakati wa kujionyesha kwamba umefinyiwa sana. Ni wakati wetu wa kuchukua mikono juu na kumwambia Bwana, hata iwe mambo ni mabaya, unastahili kuinuliwa. Haleluya!
Amen.
Iwe nimelala njaa, unastahili kuabudiwa. Iwe hakuna kazi, mfalme, unastahili kuabudiwa, maana yeye ndiye mtawala wa vyote, mtawala wa wote. Hakuna chochote kinaweza mtawala. Yeye ndiye Alfa and Omega, na ako mbali sana watu wale hawamuoni, na ako karibu sana kwa wale wanamjua. Haleluya! Watu wale hawamjui, wanaona kama hakuna Mungu, hata wanakiri ya kwamba wako wapi huyu Mungu, lakini huyu Mungu ndiye muumba wa nchi na dunia, ndiye muumba wako, ndiye anasababisha kuwe mchana na kuwe usiku. Kwa nini usisimamishe usiku, usikuje wewe ukae kwa mchana? Maana kunaye Mungu mbinguni. Haleluya! Ndio mwimbaji wa wimbo akasema kunaye Mungu mbinguni ajuaye asikiaye maombi yetu. Haleluya! Kwa hivyo Jehoshafati akakusanyika, akatafuta watu wale waimbaji. Praise the Lord. 21 inasema, after consulting the people, the king appointed singers to walk ahead of the army, singing to the Lord and praising him. Woo! Hallelujah. Hata mfalme kuona vile kuko, kuona amevamiwa, kuona hapo na sasa wamekuja na wamejiandaa sawa sawa, akaita wale watu wanajua kumwabudu Bwana na haki na ukweli. Kuna watu ambao humwabudu Bwana na haki na ukweli, sio ati kwa sababu ni wa praise and worship, sio ya kwamba wamechaguliwa kumwabudu Bwana, lakini hata wakiwa ni wale tu, hata akiwa nyumbani anasikia tu kumwabudu Bwana. Mzee akuje asikuje, anasema unastahili kuwa chakula kusiwe chakula, anamwambia wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye Jehova Nisi, wewe ndiye Jehova Elgoba, wewe ndiye Jehova Adonai. Jehoshafati akatafuta watu kama hao ambaye hawaoni wa maadui wakikuja, wanamuona mlinzi, wanamuona yule ambaye ni mpiganaji wetu wa vita. Haleluya! Woo! I hope and naomba kuwe na Majehoshafati katika nchi yetu ambaye hawaoni news ikisema sasa. Najua tuna masaa sasa, tunangojea Mutahi Kagwe wakuje na timu yake. And now akianza hapo unajua sio kuzuri. Haleluya! Hata ukiona hivi ujue wewe Mutahi Kagwe na grupu yako tangazeni, na mimi nikiwa hapa ninashukuru Mungu nikisema ya kwamba ingali tuko hai na Mungu anaendelea na kuwaponya na Mungu anaendelea na kupigana Happen. Amen. We create this in our tongue.
Yes.
Ulimi uko na nguvu ya kuweka uhai, ya kukuua.
Yeah.
Ukianza kusema mimi nitakufa, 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 tutakuta ukiwa umelala na hujaamki, umeshaenda, maana umeconfess. Praise the Lord. Tutasimama, naomba tuwe na watu wasimame kama Jehoshafati, waseme ya kwamba hata ikiwa tumetangaziwa, hata ikiwa mvua imenyesha, na yeye Mwenyezi Mungu ambaye ako mbinguni, ni yeye tu anaachilia, ni yeye anaweza kufunga, ni yeye anasimamisha. Tunatokelezea, tunaanza kutafuta wale walifunikwa, wakitoka usiku tena kuwa anaiachilia, wengine wanaenda, wengine wanaokolewa. Tunastahili hata sasa kumwambia wewe ni Mungu tu. Haleluya! Acheni Mungu aitwe Mungu, liwe liwalo. Praise the Lord. Hiyo chapter 21 inasema ya kwamba and this is what they sing: give thanks to the Lord, his faithful love endureth forever. Wakatengeneza wimbo mzuri mtamu, maana waimbaji walikuwa hali ya maombi na kuomba na kumtukuza Bwana. Hakuna jambo lingine walikuwa wanafanya. Praise the Lord. Nasikia tu watu wa Kameme vile wanatangaza, wengi wao wanafanya fans wakisema ya kwamba kutazaliwa watoto wengi, maana ni kukula na kulala huko, kutazaliwa watoto wengi. Nikasema heri wenye maombi wangegeuza hilo neno waseme kutazalika watoto wengi katika Yesu, kwa vile tuko sirini tukiomba. Haleluya, we are communicating with our Lord, we are singing ya kwamba na kutakuwa watu wengi sana wameokolewa. Hii kitu kikiisha, tutasikia ushuhuda mengi sana, watu wakisema ya kwamba hii wakati wa pandemic, inaitwa hivyo pandemic, ndio niliona haki dunia inaisha, na nitapiga magoti nikiwa peke yangu na nitamwambia Mungu aniokoe. Ukisikia hivyo unapiga magoti, maana unajua wakati walikuwa wakilala wakizaa, wewe ulikuwa umelala ndani ya sakafu ukimwambia Mungu, naombea vijana wakaokolewe, naombea wazee wakaokolewe, naombea nchi yetu ikaokolewe. Haleluya! Tukitokea hapa tutakuwa tumesasa watoto wengi ndani ya kiroho. Haleluya! Lakini tusione shida, sisi tumwabudu Bwana. They were singing and giving thanks to the Lord, hata ikiwa wanaona maadui hapa. Oh, haleluya! Unajua wakati huu Mungu ananena zaidi ya nyakati zile zingine. Alipofunua akaniambia ya kwamba yale maji watu wakati wa wana wa Israeli waliambiwa watoke Misri, nchi ya Misri, wakaenda. Farao aliwafuata, maadui waliwafuata. Walipofika mahali wakakuta maji ndiyo haya, wako katikati ya maadui na maji, hawawezi wakaenda mbele wakaenda nyuma, lakini maana Mungu yupo. Hey, Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu akaniambia ya kwamba yale maji ilitumika kuokoa wana wa Israeli, ndio ile maji ilitumika kuwamaliza maadui wao. Haleluya! Hii korona inaweza kuwa tunaita ugonjwa wa shetani, si ndio hiyo? Nasikia ukiitwa ugonjwa wa shetani unaweza kuwa ni utaleta faida kwa wana wa Kristo, kwa kanisa, ilete faida kwa kanisa na ilete hasara pande ingine. Yale maji ilitumika kuokoa wana wa Israeli, ndio maji ilitumika kuwamaliza.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo hii korona ndio itatumika kukuinua wewe na ndio itatumika kumaliza wengine. Praise the Lord. Kwa hivyo sio Mwanamke, mwanaume ni wallet. Sasa wallet hakuna. Sasa tutasema nini? Si tutamshukuru Mungu wetu tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa korona itakuwa wokovu kwa wengine na itakuwa baraka kwa wengine.
Amen.
Praise the Lord. And when they began singing and giving praise, the Lord caused the army to start fighting among themselves. Verse 22. Na walipoanza kumwabudu Bwana na kuimba. Hey, hallelujah. Can you hear this? Hao tu walikuwa wamechukua mikono juu. Wanaimba. Umefanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Umetoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Woo! Hallelujah!
Haufananishwi na kitu.
Wakaendelea na kumwambia Mungu, haufananishwi na vita za Ammonite, haufananishwi na maadui zetu, haufananishwi na wale wanatutetea, haufananishwi na vita.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni Mungu. Haleluya!
Amen.
Wakaendelea na kumwabudu Mungu, wakaendelea na kumshukuru Mungu mpaka wakaanza sasa ile roho ya vita walikuwa wanakuja kupiga Yehoshafatu na watu wake ikageuka kwao, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, ile shida imekuja kuchapa kanisa, imekuja kukuanguza wewe mwenyewe. Wewe ukijua siri ya kumwabudu Bwana, hiyo shida itaanza kujipiga yeye mwenyewe, hiyo roho itaanza kupigana wao wenyewe.
Amen.
Haleluya. Ni nini mlisema afutwe? Hapana, sio mimi, hapana. Huyu anastahili kurudishwa, na ni katikati ya vita wanaanza kupigana, wewe urudishwe. Haleluya!
Amen.
Maana wewe hukunung'unika, hukupiga simu kwa wale wengine mlikuwa mnafanya kazi na wao, uliona ni wakati mzuri wa kwenda kumwambia Mungu haufananishi na chochote. Haleluya! Praise the Lord. Just kidogo tu, maana siwezi nikamaliza hii ujumbe. Psalms 136. Psalms 136. Wakati Mungu alikuwa ananiongelesha hili neno, nilikuwa nasikia vizuri sana. Hii hatuwezi tukamaliza, lakini tutamalizia wakati huo mwingine. Inasema ya kwamba hii Psalms 136 haijulikani sana ni nani aliandika, lakini kuna uwezekano ni Daudi, lakini haijaandikwa. Inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Praise the Lord. Hii ni wimbo, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Praise Jehovah.
Amen.
Wakawa wana wa Jehoshafati walikuwa wanaimba wimbo huu, nasi tunastahili kuchukua hili neno la Mungu kila wakati unaenda nalo, unaenda nitamshukuru Bwana kuwa yeye ni mwema, nitamshukuru Bwana maana fadhili zake ni za milele. Hata ikiwa mimi ninasikia kama, unajua hata watu wengi ni wagonjwa sana nyumbani na hawataki kwenda hospitali, sio corona. Wanasema wakienda hospitali wataambiwa tu ni corona. Haleluya! Chukueni hili neno, muabudu Mungu na hii saburi, maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 3 unasema, mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani anajaribu, huyu mwandishi wa hii Zaburi anajaribu kumuita majina yote yote. Nitamshukuru Mungu ambaye amenipa hii siku, maana ni Mungu wa milele. Nitamshukuru Bwana ambaye amenipa familia, hawajakufa na hii korona, maana ni wa milele na milele. Haleluya!
Wa kulalamikia serikali hawajafanya, si wakati wa kulalamikia economy. Hata inaweza kuwa inaenda chini chini chini, lakini wakati inaenda chini chini chini, nawe unasema Mungu juu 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 juu. Haleluya! Maana unamjua vizuri. Watu wale hawajui Mungu wao vizuri. Wakati huu ni wa vita, wakati huu ni wako na mastress, wengine sukari imepanda kwa sababu hawajui wamkimbilie nani. Lakini wale wanayemjua Mungu wao, haleluya, wanasema ya kwamba yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, yeye ndiye Mungu na ndiye mfalme wa wafalme, na fadhili zake ni za milele. Haleluya. Ningekusihi wewe Mkristo ambaye unajuana na Mungu, wakati huu usisikilize manabii wengi. Sasa kila mtu ni nabii, kila mtu ni nabii, na hata wao wanabii watakuaguza, maana unasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mnabii wako awe Mungu. Haleluya! Wacha mnabii wako mkuu awe Mungu wa mbinguni. Si kwambii usisikie wa manabii, ni vizuri. Hata mimi ni mnabii, lakini wacha mnabii wako awe neno la Mungu. Wewe chukua nafasi yako, mshukuru Bwana. Sijui kama umewahi kuwa na shida na wakati unasikia umefinyika sana, unamwabudu Mungu kulingana na shida yako. Hiyo sio kuabudu Mungu, hiyo ni kama self-pity. Unajisikia huruma, unajihurumia wewe mwenyewe. Hiyo sio kumwabudu. Kama sasa kuna wakati tulikuwa tunahubiriwa na wahubiri wanasema ya kwamba mama wakati amekasirishwa na mzee, hata wao hawa waimbaji wanaibaga, wanatengeneza wimbo kulingana na ile mambo na hali iko. Hata saa hizi tuko na wimbo wa corona. Hamjasikia?
Ziko mingi.
Halo, si ni mingi nyimbo za corona. Nawe kwa kila hali uwe na wimbo tu ya kumshukuru Mungu. Ukiona hakuna mtu ambaye ako upande wako, unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe, watu wote wanaweza kuwa hawako upande wangu nikisema haya maneno, lakini ninakushukuru kwa sababu wewe kila wakati wewe huwa upande wangu. Haleluya!
Amen.
Na mtu ambaye anamshukuru Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni yeye hutuombea na sauti ambayo haieleweki na lugha ambayo haieleweki. Wakati unamshukuru Bwana, unachukua mikono yako juu, unasema ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu. Katikati ya miungu yote wewe ni Mungu, katikati ya wanaume wote wewe ni Mungu, katikati ya vita vyote wewe ni Mungu, katikati ya ugonjwa wa korona wewe ni Mungu, katikati ya kazi zote wewe ni Mungu, kati ya mambo yote wewe ni Mungu. Unajikuta umeanza kunena na lugha na unasikia, na kwa lugha mawazo yako inajua unamwambia nini Mungu, na unaingia ndani ndani, na utukufu wa Mungu unakuja unakufunika. Haleluya! Naye Mungu anakupigania. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa verse 22 hiyo ya Second Chronicles 20 verse 22, kwa Kikuyu inasema ya kwamba walikuwa wamekuja kupigana na Jehoshafati, lakini magetorio wakashindwa. Kwa kumwabudu Mungu utavuka hiyo vita yote, utamshinda shetani. Kwa kupitia kumwabudu Mungu utashinda hayo magonjwa. Kwa kumwabudu Mungu, haleluya! Hiyo vita ambayo imekuinukia.
Ile unaiona kama ni mlima mkubwa. Haleluya. Tujifunze kumwabudu Bwana kila wakati. Tujifunze kumtukuza Yesu. Tujifunze kumwambia tu ni asante, wewe ni Mungu. Hata wakati wewe ni mgonjwa, mwambie Bwana ni asante. Haleluya. Na utaona mkono wa Bwana ukiwa katikati ya maisha yako na shida zako. Bwana akubariki sana. Bwana akutendee makubwa. Wacha tujifunze, haleluya, kumwabudu Bwana tu. Tusimwabudu kwa sababu tumeitwa, tumechaguliwa, lakini mwabudu Bwana ikiwa ndani ya moyo wako. Angalia wakati nyumbani, mama ambaye ni wamama wa zamani, sio wa leo, sijui wa leo. Wakati kulikuwa chapati zilikuwa ni kama kitu kigeni kwao, na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba mahali kuna chapati, kunapikwa chapati, watu walikuwa wanaimba na Kikuyu, habari njema imekuja. Ungesikia mama akisema oh, no wagokena. Hata Christmas tulikuwa tunaenda tukiimba hivyo, habari nzuri imekuja, na kila boma ilikuwa inapigwa chapati. Kwa hivyo habari njema imekuja. Wacha tumwimbie Bwana, tumwambie habari njema imekuja ya kwamba corona is dead in the mighty name of Jesus Christ. We are not dying, we are living. Hallelujah. Ili tutangaze wema wa Bwana na kumwabudu Bwana na wimbo wa kumtukuza. Hallelujah. Tusimame tumwabudu Bwana sasa. Hiyo ni wimbo wa kumtukuza, hiyo wimbo wa kumwabudu, hiyo wimbo wa kumwambia ni asante. Tumtukuze Bwana, maana ni Bwana wa mabwana, maana yeye tu peke yake anastahili. Hallelujah. You are Alpha and Omega. You are Ajabu. You are
Wastahili Bwana, wewe wa ajabu,
wastahili sifa.
Twakupa utukufu na heshima.
Yes, Lord. Zote Baba.
Twakupa utukufu na heshima. Wewe wa ajabu, wastahili Bwana, wewe
Kila roho ambayo ni kinyume nasi, kila roho ambayo ni kinyume na nchi yetu, kila roho ambayo ni kinyume na wakubwa wetu, tunaianguza chini na kuiharibu, tunaiharibu kwa anga, tunaiharibu chini ya anga, chini kavu, tunaiharibu chini ya maji, kila ngome la shetani tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ambayo inapangiwa Bwana kinyume nasi Jehova, tunaipangua Jehova na kutangaza wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye mpiganaji wetu wa vita. Tunaweza fika mwisho Bwana, tunaweza kuwekwa kwa kona, lakini Bwana wewe hufinyiliwi. Bwana wewe haujapakanyanasoka. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Simba wa Yuda, you are the Mashandarabo, you are Jehovah Elohim, you are the Lion of Judah, you are Ebenezer Jehovah, you are the Magande, Tunakupenda, tunakuinua, tunakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Baba, hata kwa kutufungulia Baba tuingie katika nyumbani mwako Jehova. Baba, tunabariki wale walihusika na wakachukua nafasi hiyo na wakachukua siku zao Baba, na wakaenda kunena na wakubwa Baba. Baba wa Mungu, tunaomba ukawabariki, ukawainue, ukawafiche Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunainua kanisa mikononi mwako na tunatangaza kazi yako itaendelea, kazi yako itasimama katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa wema kwetu Bwana. Yale maji ilitumika Bwana kuokoa wana wa Israeli, Baba, ndio ilitumika kumaliza maadui zao. Bwana, tunajua tukitokelezea hapa kanisa itakuwa na nguvu, ndiyo makatelebashanda ikelebezakatana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasimamiza vifo za watu wetu, tunasimamiza vifo Bwana katika nchi yetu, katika jina la Yesu. Korona Baba na magonjwa ingine na ya kansa, bakatoma na mazeke, magonjwa ingine mengi inajitokeza Bwana, tunaomba Bwana ukaipigane naye katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu unajua kila kiumbe, maana ni wewe uliumba, ni wewe ulisema kuwe Baba. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye hujui, yote twaileta kwako. Tawala Baba, tawala Yesu, tawala roho zetu na mioyo yetu. Asante, asante. Pokea heshima na utukufu. Haya yote tunaomba na kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru, na kila mmoja wetu aseme amen, amen.